Mshukuru Mungu sana kwa ajili ya wokovu ambao ameweka ndani yangu kupitia mtumishi wa Mungu Mbarikiwa Mwakipesile aliyenisaidia kwa kiwango kikubwa kabisa. Mimi hapa nipo Morogoro vijijini kabisa, vijijini huku na ng'ombe tunachunga. Unaona? Sasa mimi nipende tu kuuliza jambo moja. Je, nyie serikali hamyaoni haya anayoyazungumza mtu wa Mungu? Anazungumza na amezungumza kwa habari ya mwanae. Kwa habari ya mwanae waliohusika kumuua. Nyie kama serikali mmechukua hatua gani kufuatilia hili jambo, kuwachunguza hao viongozi waliohusika kumuua mwanae? Ni jambo linalosikitisha sana. Ni maajabu kuona kwamba nyie kweli huku mliko mjini huko hamjasikia. Sisi tulioko kijijini kabisa huku tunachunga na ng'ombe tumesikia mambo haya. Hapana, mnatakiwa mlichunguze tena. Fuatilieni mambo haya. Tanzania ni nchi yenye amani, lakini nyewe wenyewe ndio ambao mnavunja amani. Tuna kwenye Biblia tunamsoma Danieli. Danieli hakuwa na makosa, lakini walimtumbukiza kwenye tundu la simba, na wale simba Mungu aliwafunga wasimng'ate yule Danieli. Lakini baada ya kujulikana kwamba Mungu alisimama na Danieli au Danieli alisimama na Mungu, yule simba kumng'ata Danieli. Badala yake wale ambao walimchukua kwa hila na kumtumbukiza kwenye lile tundu la simba ndio walioingia wao na familia zao na wake zao na watoto wao. Nipende tu kuwaonya nyie ambao mmeshiriki kwenye matukio ya hatari na mnazidi kushiriki, ni bora mngeacha, kisasi kitarudi juu yenu. Neema ya Yesu Kristo iwe nanyi. Mimi niko kijijini. Haleluya, haleluya. Amen, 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 amen.